Promover TV, a home of testimonies.
Bwana asifiwe, ame haleluya, ame haleluya, ame haleluya, ame, oh, ame, oh, Bwana asifiwe, ame haleluya, ame haleluya, ame haleluya, oh, ame hale, Bwana asifiwe, ame haleluya, ame haleluya, ame haleluya, ame haleluya.
Karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Ni kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Wewe unayetazama na wewe unayesikiliza, ripoti ya Jenga Makanisa inatokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini, kata ya Kasharu na kijiji cha Butainamwa. Unayeifahamu Kagera unajua niko maili ndefu sana kutoka Bukoba mjini mpaka kuja huku Bukoba vijijini. Kilichonileta ni kimoja. Wewe unafuatilia Promover TV unajua kuhusiana na Jenga Makanisa. Tunapita vijiji, tunapita maeneo na huwa tunayafikia makanisa yale ambayo tunapigiwa simu nyingi, watumishi, jamani njooni mjenge huku kwetu. Lakini tunapofanya na sisi research zetu tunafikia yale makanisa ambayo unaona bidii yao ni kubwa, na tunawaambia watu jamani, hapa kuna bidii kubwa. Stori ya leo ambayo unamuona mtumishi hapa, nikwambie kwa ufupi, nimeyakusanya yote na ndicho ambacho kimenifurahisha na kunivuta kuja hapa kuitafuta hii ushuhuda, sio story, ushuhuda. Mtumishi wa Mungu ukimwangalia hapa miaka yake ni 60 huko anaitafuta, lakini imemgharimu miaka karibia 20 na kitu kutokufanya mambo mengine, kutokuoa, kufanya kazi na kumtumikia Mungu na kutumika kwa nguvu mpaka kuona kanisa hili ambalo unalitazama limekuwepo hapa. Na katika ushuhuda huu, kanisa hili ni la kwanza. Unavyoliona leo limejengwa kwa tofali hizi za choma, ina maana lilikuwepo hapa. Unavyoona hizi bati ambazo unaziona sasa hivi zilikuwepo miaka yote, ambapo tangu wakiwa na msingi wakaweka mirunda, wametoa mirunda, bati zipo na frame hivi unavyoiona. Lakini kimetokea nini? Walikuwa wakifanya kazi kwa nguvu toka washirika wakiwa wachache kanisani mpaka kuongezeka, mpaka kanisa hili unapoliona wametumia nguvu zao, bidii na kuweza kusimama na kuifanya kazi ya Mungu. Lakini bado unaona sasa, kutokana na zile bidii na juhudi za kufyatua matofali, kujenga kazi ya Mungu, wametoka kwenye ngoma hadi kununua spika kwa juhudi za kufyatua matofali kuijenga kazi ya Mungu. Nikaona hapana, huu msingi ni mkubwa na wao wana dhamira ya kulifanya kazi, kulifanya kanisa la Bwana lionekane kuwa kubwa na watu wengine wengi ambao wanakuja. Sasa hili unaloliona limejaa. Kwa sababu nimekuja hapa katikati ya wiki, lakini ni kanisa ambalo limejaa, ina maana wanahitaji kupanua kanisa na kufanya kanisa kuwa kubwa. Nikaona si vyema tukutane na mtumishi wa Mungu atueleze na atupitishe katika kile ambacho sisi ametueleza kama Promover TV, tukawiwa kufika mahali hapa, na wewe akueleze mtazamaji na msikilizaji uweze kusikiliza kwa sadaka yako, kwa sapoti yako na kwa msukumo wako wa kuweza kujenga kazi ya Bwana. Sisi Promover tuna neno moja tunasema, tunatamani ufalme wa Mungu wa Kristo Yesu. Tukisema Mungu kuna mawanda mapana. Ufalme wa Kristo Yesu uweze kuwa na nguvu, tusiaibike. Ni kanisa la kwanza katika kijiji hiki. Sasa vipi linachekwa? Na wakati napita nimekuta misikiti mikubwa imejengwa na block na watu bado wanaendelea kujenga misikiti mingine inajaa. Kama misikiti inajaa, maana yake hapa injili bado haijahubiriwa. Na tunakwenda kumsikiliza mtumishi wa Mungu, atatuambia majina yake na atatuambia kanisa hili linaitwaje na kipi Ambacho kilimkosti miaka 20 na sehemu kutokuoa ili apambane na kazi ya Bwana, na kweli ameifikisha hapa ilipo, na leo tumekutana naye.
Promover TV wakishirikiana na huduma ya mchungaji ya Mieli Katekela wanakuletea ziara ya Katekela Ugaibuni 2024 na 2025. Hii ni ziara ya Injili katika mataifa ya nje ikiwemo USA, Canada na Australia. Ziara hii ni kuanzia mwisho wa mwaka 2024 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2025, ambapo mchungaji atatembelea mataifa hayo kwa ajili ya kuhubiri, kufanya maombezi na kukutana na mtu mmoja mmoja. Walengwa ni watu wote wenye kiu ya Injili ya kweli ya uamsho. Kwa makanisa ya majimbo ya USA na mataifa mengine tajwa, ikiwa unahitaji kuhudumiwa kupitia ziara hii, tafadhali toa taarifa sasa katika mawasiliano yetu. Watu wote mnakaribishwa kutoa sadaka zenu ili kuwezesha ziara hii, kwani zaidi ya US$3,000 bado zinahitajika kwa ajili ya safari. Tuma sadaka yako kwenda namba hii ya M-Pesa Tanzania. Anza na alama ya jumlisha 2557666372338. Jina litakuja Eric Mwesiga Audax. Kwa taarifa zaidi tupigie na endelea kufuatilia Promover TV. Ubarikiwe sana.
Ninamtaja Roho Mtakatifu hapa, ninaliita jina la Yesu hapa, ninaiachilia nguvu ya uzima.
Habari ya utumishi?
Habari ya utumishi ni nzuri, pamoja kwamba yapo mapambano ya hapa na pale, ndiyo yapo mapambano, ndiyo.
Ndio, huku unawatazama watu hapa. Tungeongea Kihaya, lakini kwa sababu ya faida ya mtazamaji tuongee Kiswahili.
Sawa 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 sawa, Kiswahili haina shida, haina shida, ndiyo.
Tuongee Kiswahili na natamani tufahamu majina yako alafu tuende mbele za Bwana kabla tujaendelea zaidi.
Okay. Jina langu naitwa Mchungaji Modest Ruta Venasi.
Ndio.
Ni mzaliwa wa Bukoba, Mwaya kabisa, na ninapofanya huduma ni eneo ambako nimezaliwa.
Amen.
Ndiyo, ndiyo.
Sawa. Anapofanya huduma ni eneo ambalo amezaliwa.
Ndiyo.
Twende mbele za Bwana alafu tutaanzia hapa hapa kwenye hilo swali.
Oh, sawa. Baba yetu na Mungu wetu mwenye rehema nyingi, kwanza nakushukuru kwamba umetupa ndugu wengi ambao tunaweza kushirikiana nao kujenga ufalme wako. Jinsi ulivyoniunganisha nao sikuelewa, lakini leo tuko pamoja. Bila shaka ni mapenzi yako na kwa ajili ya utukufu wako. Kwa hiyo kwa muda huu Mungu, tunaomba neema yako na Roho Mtakatifu atuongoze katika ushuhuda huu. Sante Roho, kwa sababu utakuwa pamoja nasi na kutuwezesha katika hili kueleza ushuhuda na jinsi ulivyo na ushuhuda wa hakika. Jina lako lihimidiwe na usifiwe. Yote ni katika Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Umesema wewe ni mzaliwa hapa.
Kabisa kabisa.
Na ilikuwaje ukapata wito wa kufanya kazi hapa ya Bwana?
Kwa ujumla mimi ile baada ya kuokoka mwaka 87 nilikuwa Mwanza, ikabidi nirudi nyumbani.
Ulikuwa unafanya kazi.
Nilikuwa nafanya tu kazi za kawaida. Aha, kwa hiyo ikabidi nirudi nyumbani. Nikakaa na baadaye nikaona mazingira yako sawa. Ikabidi nimfuate kaka yangu. Kaka yangu alikuwa amehamia maeneo ya Izimbia. Unaona, kwa sababu maeneo yale kidogo yalikuwa yanastawisha, kwa mfano kama karanga, unaona, migomba ilikuwa bado inakuja. Kwa hiyo nikaona bora nihamie maeneo ya kule.
Na kilichokutoa Mwanza kuja huku ilikuwa ni nini?
Nilivyokaa tu kule nikaona labda maisha ya kiuchumi kidogo hayaendi vizuri. Nikafanya maamuzi ya kurudi nyumbani kwa sababu sikuwa na kazi maalum. Unaona, sikuwa na kazi maalum, ilikuwa ni vibarua tu. Wakati mwingine tunasaga tarazo kwenye nyumba za watu, alafu na masuala ya ujenzi na nini kama kibarua vile. Kwa hiyo nikaona bora nirudi nyumbani, labda nifanye mambo ya kilimo, nione kwamba naweza kufaidika. Ndiyo.
Na wakati huo ulikuwa umeshaokoka tayari?
Nilikuwa nimeshaokoka, niliokoka mwaka 87.
Na uliokokea huko huko Mwanza.
Mwanza kabisa mwaka 87.
Mwaka 87 ni miaka ambayo kwa mkoa wa Kagera ni mtu kupata wokovu
Ndiyo. Ndiyo.
Na mtu akirudi nyumbani kwamba mimi nimeokoka, unaacha rubisi, konyagi, karinya, alafu unawaambia watu umeacha desturi na kurudi nyumbani, watu walikuelewa vipi hapa?
Sawa. Sawa. Ndio. Sawa. Sawa. Ndio. Aha, kwa ujumla kwanza kipindi kile ndo injili ilikuwa inaingia ingia kipindi kile, ile miaka ya 80, dini mpya, okay.
Dini mpya inaitwa.
Na nilivyoingia kwa kweli palikuwepo na mshangao. Kwa mfano vijana ambao nimesoma nao, nilikuwa nasoma nao, kuuliza Mode imekuwa kwaje mpaka ukaokoka? Unaona, unaanza kumweleza moja mbili tatu. Alafu sasa kipindi kile ilikuwepo na mazingira fulani kama mashambulizi. Yaani mtu unatembea njiani, mtu anaanza kushambulia, tuambie kwa nini umeokoka? Ninyi ndio manabii wa uongo. Na wakati mwingine tulikuwa tunaenda msibani, labda umetokea msiba, ni usiku mnalala pale, yani ni mapambano mpaka asubuhi, mnafungua Biblia. Unaona? Kwa hiyo ilitokea hivyo, ikawepo mapambano makali mpaka wakati mwingine mtu anakuona kama kinyaa vile. Ndio hivyo.
Kwa hiyo ile ilikupa ilifanyaje imani yako?
Kwa kweli imani ilijengeka kwa ujumla. Na kipindi kile mimi nafikiri kipindi kile wakati tunaokoka hatukufikiri kwamba kuna maisha ya baraka zaidi. Ni mtu kujitoa tu kwa Mungu. Mimi sikufikiri kwamba siku moja naweza nikaoa au nikajenga nyumba. Nilichokuwa tumeamua kwamba ni kujikita tu kwa Mungu na kumtumikia Mungu, na shughuli zetu zilikuwa ni kupanda milimani kuomba, kufunga, kushuhudia habari za Yesu, basi kwa jinsi hiyo.
Na sasa hivi tunaona, tuende, tutarudi baadaye kwenye mambo ya ujenzi pia na kila kitu nijue kuhusu hapa, lakini kwa sababu tumegusia wokovu na wewe umeokoka miaka ya 80 takriban kama miaka 30 na kitu huku 40 kasoro.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Tunaiona injili ya sasa ni kama imekuwa na wepesi naweza kuita, ama ni injili ya vitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukilinganisha na nyinyi, nataka utuambie wakati mnapata ile neema ya wokovu kwenu ilikuwa na ugumu gani na ilikuwaje mtu uchukue shauri la kuokoka?
Ndio, sawa. Kweli.
Kwa sababu umesema kwamba haikuwa naokoka kwa ajili ya sasa hivi kuna vijana, kuna watu ambao nimeshawahi kukutana nao ameokoka kwa sababu ya mke, wengine wanaokoka kwa sababu ya kazi, wengine wanaokoka kwa sababu walikuwa wagonjwa, wamepata wokovu wakaona kwa uponyaji, wakaona kwa nini nifanye hivi.
Ndio, ndio.
Wengine unasikia sasa ni rahisi mtu kuacha mahali ambapo kumwacha babake wa kiroho na kwenda kusikiliza mtu mwingine kwa sababu ana injili inayomfurahisha, sweet gospel tunaita.
Sawa sawa. Sawa.
Ilikuwaje hapa na sasa hivi miaka hii na hii miaka yenu ambayo mmepata wokovu, injili ilikuwa kwa namna gani?
Yaani kitu ambacho unataka kujua ni utofauti uliopo kati ya okay, sawa.
Utofauti, yes.
Kwa kweli kipindi kile kilikuwa ni kizuri kwa sehemu kubwa, kilikuwa kizuri kwa sababu mtu ulikuwa unafanya maamuzi wewe kama wewe kwamba kama ni kufa ni kufa. Na nakumbuka kipindi kile, hata kipindi tunaanza kanisa, ungeona kwamba hata viatu pale ni vichache kwa ajili ya maisha. Tulikuwa na maisha magumu kwa ujumla, ni kanda mbili tu na kujitosa hivyo, na hatukuwa na ramani ya kuoa kwamba utakwenda kuoa. Kwa mfano, kuna siku moja tulikuwa tunahubiri pale Sentani, mtu mmoja akaniuliza swali, akasema sasa wewe utamuoa nani? Angalia hauna yeyote hapa unayefanya kazi pamoja naye, sasa utamuoa nani? Unaona? Kwa hiyo kipindi kile tulikuwa tunafanya na kitu ambacho naweza kumshukuru Mungu, ilikuwepo nguvu na mwamko wa kipekee wa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zilitusaidia kabisa kukupa upeo wa ufalme wa Mungu bila kujali mambo ya kidunia. Kwa hiyo sasa hivi wakati mwingine mtu anakuja, kwa mfano, ngoja ni kueleze kitu kimoja. Watu wanakuja kwa sasa hivi kwa sababu watu wengi sasa hivi walio kijijini waliookoka wanaangalia kwamba fulani ameokoka, maisha yake yamebadilika, alikuwa hivi maskini, sasa hivi amejenga, ana pikipiki. Kwa hiyo mwingine anafanya maamuzi kwa ajili ya hilo, pamoja kwamba sawa atakuja kutana na Mungu, lakini tofauti na siku za nyuma. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti iliyopo kwa sasa.
Okay.
Turudi hapa kwenye huduma yako.
Ndio.
Ulikuwa ukiniambia wakati tunazungumza kitu kingine kwamba kiwanja hiki cha kanisa mlikipata kwa kufanya vibarua, amkuweza kutoa kesh, mlikuwa mkifanya vibarua.
Ndio. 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 Ndio.
Na vibarua vipi ambavyo mlikuwa mnavifanya ili kupata ili eneo?
Aha. Kwa mfano kipindi kile ilikuwa ni tofali tu. Tofali, kaka yangu alikuwa na ujuzi wa kufyatua tofali na mimi pia kuna uwezo wa kufyatua tofali. Kwa hiyo nafikiri kipindi kile tunaanza kanisa tulikuwa watu kama 6. Unaona, na wapi tujenge? Tukamuona mwenye kiwanja, mwenye eneo hili akasema basi kama ni hivyo, tunaweza kubadilisha, mimi nahitaji tofali. Kwa tunaweza kubadilisha, mkafyatua tofali, mkapanga tanuru, mimi nikawabadilishia uwanja. Kwa tulifanya kwa staili ya namna hiyo.
Kipindi hicho ilikuwa ni tofali kiasi gani?
Ilikuwa kama 6,000 hivi. Ilikuwa kama 6,000.
Tofali 6,000 za choma.
Tofali 6,000. Kwa za choma. Kwa hiyo ilibidi tufyatue, mimi na kaka yangu, na mwingine alikuwa anaitwa Piusi na mwingine alikuwa anaitwa Anthony. Sawa. Kwa hiyo tulikuwa wanaume wangapi? 4. Unaona, kwa hiyo tukaamua kufyatua hizo tofali 6,000.
Na ilitumia muda gani?
Yeah. Tulitumia nafikiri ilikuwa wiki 2 kabisa kwa tunachapa kazi.
Wiki mbili.
Mpaka hivi sasa watu wanatuogopa kijijini, wanasema tunafanya kazi kama sisimizi, kwa sababu tukipata kazi tunapiga kweli kweli, kwa sababu ya ile kitu kichomo ndani yetu.
Tumeambiwa kwamba ujenzi huu wa kanisa, kiwanja, kila kitu, hapakuwa na fedha yoyote iliyotoka zaidi ya barter trade, kwamba nafanya kazi hii mkapata kiwanja ambacho ilikuwa ni heka ngapi?
Hapa kuwepo na fedha yote kabisa. Ndio. Sio eka, sio, nafikiri ilikuwa kama robo eka hivi unavyoona, kuliko eneo ya jengo na kuongeza tu kidogo kwa pembeni na kwa mapana hivi.
Robo eka kwa tofali 6,000. Kwa jengo hili ambalo limejengwa sasa hivi, sio kwenye msingi unaonekana.
Kwa jengo hilo unaloliona. Hapana, hapana.
Tofali
Nasema kwa mfano unavyoona huu msingi uliofanya mzunguko mpya sasa, haya nataka tukujenga.
6,000. Ambao mpya sasa hivi ambao mnataka kujenga.
Maana yake ilikuwa ndo eneo la kanisa na nyumba pia niko wanaishi mimi.
Sawa. Na tofali 6,000, wewe una utaalamu wa ufundi kidogo.
Ndio. Ndio.
Ni nyumba ya vyumba vingapi kwa tofali za choma?
Kwa kweli 6,000 ni kama vyumba viwili vitatu hivi.
Sawa. Ehe, baada ya kupata hiyo, mmefanya kazi, mmepata kiwanja, ikawaje mpaka tunaliona jengo hili?
Ndio. Jengo la namna hiyo. Okay. Sasa baada ya kukaa pale, lile jengo kwanza litupa shida la nyasi. Unaona mvua inanyesha alafu mchwa unapanda unakula zile nyasi. Kwa hiyo pakawepo na usumbufu. Unaona, ikawapo shida, tukasumbuka kwa kiwango kikubwa. Na pale pakawa pameongezeka tukawa watu kama 12 hivi. Unaona, kwa hiyo tukawa tumefanya maamuzi ya namna hii kwamba sasa kitu cha kufanya tufyatue tena tofali. Unaona, za kujenga kwanza, tukapiga mawe, tukasomba, tukaweka, alafu tukafyatua tofali hizi unazoziona tukaweka. Sasa bati tupate wapi? Pakatokea mtu kijijini akawa na hitaji la tofali, tukafyatua tofali nafikiri kwa 25. Tukachoma 25,000.
25,000 au
Unaona, tukafyatua, tukapanga tanuru, tukachoma. Baadaye tukapangua ile tanuru, unaona, tukamhesabia ile. Yeye alikuwa anahitaji 20,000. Kwa tukaweka ile ya ziada ambayo ni 5,000 ili tukamilishe ile idadi ambayo ya.
yatakayobakia. Kwa hiyo kutoka kwenye kiwanja mlipata matofali 6,000.
Ndio.
Alafu na nyie mkafyatua matofali haya ambayo tunaona jengo, mkajenga hapa.
Sawa.
Kwa hiyo mkaanza kutafuta kuwezeka, ndio mkapata mtu ambaye anahitaji tofali 25,000.
Kuwezeka ndio. Ndio. Tofali 20,000. 20 maana ndio.
20, okay. Alafu nyie mkafyatua 25. Aha, baada ya kufanya hivyo
Ndio. Sasa baada ya kufanya hivyo tulikuwa tunapungukiwa na papi pia kwa maana ya kenchi. Kwa hiyo ikabidi tutafute kazi tena ya tofali kwa sababu kwa wametuamini na tunafanya kazi haraka haraka. Sawa. Kwa tukatafuta tena Tukapata hizi papi unazoziona, tukatengeneza kenchi ndo tukaezeka. Kwa hiyo mambo ya misumari kidogo tulijitahidi, tukachanga changa pesa, tukakusanya hiyo pesa tukapata, tukatumezeka. Na mafundi, kaka yangu alikuwa fundi wa kujenga pia na kuezeka. Na kulitokea fundi mwingine ambaye aliamua kutusaidia tu, kwa sababu alikuwa na rafiki yake na kaka yetu ambaye alikuwa ni fundi aliyefundisha ufundi. Kwa hiyo naye akafanya maamuzi kwamba ngoja basi niwasaidie katika habari ya ujenzi.
Na hiyo ni ilikuwa mwaka gani?
Kwa kweli nafikiri tu nimeanza 90, okay. Nimeanza ile mwaka 91. Kwa hiyo ni kwenye 90 na ilikuwa okay, ngoja nichukue kumbukumbu, 96.
96. Hili jengo ndio limejengwa,
Aya, imejengwa 97 ndo tukakamilisha na kuezeka pia.
ilichukua mwaka mmoja.
Ya,
Kwa hiyo hapa hili jengo tangu mwaka 1996 mpaka leo liko hapa.
ndio. Liko hapa.
Na story ya turudi nyuma kidogo na tutapiga pia hapa. Umezungumza pia katika miaka yote tangu 80 ambayo umepata wokovu 87, na mpaka kuna mabinti kama wawili ambao hukuwapata kwa sababu ulikuwa mchungaji na wakaona hali ni duni kidogo.
Ndio 87. Ndio. Sawa.
Hii ilikuwa inakupa nini kwako? Na wakati huo mtumishi anatakiwa awe anaoa ili ushuhuda ukamilike. Ilikuwa inafanyaje kwenye imani yako pia?
Kwenye imani. Kwa ujumla siwezi kusema kwamba ilinisumbua kivile kwa sababu ya kitu kimoja, nikueleze ukweli. Kwanza nilivyoingia kwenye wokovu sikufikiri nitapata wapi shamba au mke. Na uzuri, kitu ambacho kilinisaidia, Mungu alikuwa anaongea na mimi kwamba utapata mke. Sawa. Kwa hiyo kidogo ilituliza moyo. Na nakumbuka kuna kipindi fulani nilichukua hatua ya nikapanda mlimani, nafikiri nilichukua kama siku 6, wiki nzima hivi. Sawa. Mungu akasema hivi, mimi nitakupa mke kwa wakati wangu niliokusudia. Kwa ikabidi nivumilie. Pamoja kwamba nilikuwa na maumivu kwa sababu kipindi kile nimehamia hapa nilikuwa na watoto wawili wa ndugu zangu. Alikuwa amefiwa na mume wake. Kwa ikabidi niwachukue niwatunze mimi kama mimi. Yeye ikabidi aondoke kutafuta maisha kwa sababu mazingira ya alikokuwa ameolewa yalikuwa magumu. Kwa ikabidi nipambane na watoto kuwalea, na alikuwa bado wadogo kabisa, mpaka niwafulie. Naweza kuwa nakojoa kitandani na nini. Alikuwa wa kiume mmoja na wa kike mmoja.
Aha. Sawa.
Lakini hayo mazingira ya kuniathiri kivile nilipambana kwa sababu kwanza nilikuwa, unajua kuna kitu ambacho kinatusaidia ukiwa na Mungu anakuonyesha kitu au anakueleza kitu kitakachotokea. Kwa hiyo inakutia moyo kwa sehemu kwamba Mungu yupo, haina shida.
Lakini sasa walipokuwa wakikukataa kwa sababu za kimazingira, yani hawaoni wewe ni mtumishi na huna nyumba, hakuna future, achana na kiimani, kibinadamu ulikuwa unajisikiaje?
Ndiyo. Sawa. Sawa. Kibinadamu. Kibinadamu kwa ujumla,
Huna nyumba alafu mwanamke anasema mimi siwezi kuolewa na wewe.
siwezi kuolewa na wewe. Kwa ujumla ilikuwa inaniumiza. Siwezi kudanganya, na ukiangalia kibinadamu, na kipindi kile nilikuwa na kwa mfano kipindi fulani niongea na kakaangu nikasema sasa hivi kweli nitaifanya kazi bila mke? Na kwa kweli uzito ulikuwepo. Natoka kushuhudia, nakuja kuwapikia watoto mara maji asubuhi, kuchota maji, kuandaa, yani ilikuwepo shughuli pevu kwa ujumla wake. Lakini pamoja na hiyo, na tena wakati mwingine mimi nakumbuka siku moja akasema, nikutana na mtu mmoja sasa, wewe bwana, sijui hata maisha yako yameharibika, sijui kama utakuwa na mwelekeo. Unaona, kwanza umri unaenda, maisha yana mwelekeo. Na kweli nilikuwa sikuwa na mwelekeo wote ule. Nakumbuka kipindi fulani ilitokea mpaka suruali ikachanika kwa nyuma. Unaona, inipa shida. Sasa ilitokea kitu kimoja. Baba mmoja alikuwa ametokea Shinyanga, alikuwa amestaafu. Sasa alivyokuja akawa amenisaidia suruali moja. Sasa hiyo iliniumiza kwa ngeli fulani. Yeye alinitoa kwa upendo. Sasa siku moja nimevaa nikakutana na mke wake. Sio kwamba yeye alinunua, alinipa kutoka kwenye nguo zake. Nikafanya marekebisho kwa sababu yeye alikuwa na mnene. Kwa ikabidi nipunguze.
Hiyo suruali. Sasa siku moja natembea tu barabarani nikakutana na mke wake. Ni mtu ambaye alikuwa na ni kama mama vile. Aliniangalia ni kuangalia kutoka kichwani mpaka miguu, anaangalia nguo ya mume wake, baadaye akatikisa kichwa. Na kijijini natajwa kama mchungaji, unaona. Baadaye mtu mwingine akawa amenipa suruali na kadhalika,
Kwa hiyo huyo mama akawa anaona kabisa kwamba mchungaji
amepewa na mume wangu hiyo suruali, unaona. Na baadaye kanisa ilikuwa imejitahidi kwa sababu tulikuwa wachache, wakawa wamechanga changa, nikachukua shati mbili. Hivyo hivyo nikaanza kupambana maisha, lakini kwa ujumla iliumiza. Hata napokueleza unasema haya basi, kama ni hivyo ni kwa ajili ya Bwana. Ndio hiyo.
sawa. Sasa turudi kwenye kujenga kanisa.
Ndio.
Nimeona msingi tena baada ya miaka mwaka 96 au 97 mmekamilisha.
Ndio.
Naona msingi mwingine na mtazamaji anauona pia.
Sawa sawa.
Bila shaka ni kanisa limekuwa. Na nini ambacho matarajio yako katika hili kanisa, na nini ambacho unakihitaji kwa yule mtu mmoja ambaye ataguswa kwa ajili ya kanisa hili?
Kwa kweli mtazamo uko hivi, na mtazamo, unajua sisi ambao tumefanya kazi ya Mungu kwa ujumla wake, ramani unapewa na Mungu. Sasa unaingia kwenye muono wa Mungu kwamba nataka ifanyike hivi na hivi. Kwa hiyo katika hali ya Mungu kusema, unaona anaonyesha kundi kubwa linakuja, watu wanaokoka kutoka maeneo na maeneo, kwamba sasa katika hayo inabidi pia na wewe ufikirie kwamba hapa tufanye nini. Kwa huu msingi wa kwanza kabisa tulioujenga, tulijitahidi kujenga hivyo, lakini haukuwa katika uimara au ubora unaotakiwa. Sasa baadaye mtu mmoja akawa amenishauri kwamba kama ni kesho inaweza kuleta athari kubwa, unaweza kuwa kwenye jengo baadaye ikawa imebomoka, sasa ukapata hasara. Kwa hiyo ndo pia tukawa tumerudi nyuma kwamba tuanzishe nguvu mpya na tukaubomoa ule msingi ambao uliopo sasa, lakini tukautengeneza kwa upya. Ndio maana unaona nondo za milimita 16 tumeweka weka na nini na kuweka bimu kwa juu, unaona. Basi ikawa hivyo. Na kitu ambacho kwa ujumla na ningekihitaji kwa mtazamaji kwamba aone kitu ambacho tumekibeba na mazingira au utumishi mgumu ambao tumepambana nao na bado tunao hivyo hivyo. Kwa sababu uwezo wa kifedha kulingana na mazingira ya kijijini haupo. Kwa hiyo hata ile kazi ya kusema kwamba tutapata sana sana, mtu akihitaji tofali anahitaji tofali za kawaida 20,000, si ndio? Unaona? Kwa hiyo labda anahitaji uchome alafu muuzie zile tofali ambazo zimechomwa. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuchukua ni kama tuseme kwa kadirio la juu ni kama haya matofali ya kawaida.
Na tofali moja ni shilingi ngapi?
Inachukua kama tuseme ni 90
Shilingi 90 tofali moja.
ya tofali moja.
Sina hapa hesabu kidogo ya. Kwa hiyo mtu akitaka tofali 2000 kwa 90
2000 sana sana labda nafikiri itakuwa ni la 2000, itakuwa ni 180,000 kidogo.
180,000.
Okay.
Kwa hiyo kupata uwezekano wa haraka ni vipi kuhusu sasa waumini wa hapa, mwitikio wao katika ujenzi uko vipi?
Ndio. Kwa kweli kwa ujumla wanajitahidi kwamba tujenge na ni haiko hivi, lakini ule uwezo sasa hatuna au hawana. Kwa ndio maana wakati mwingine tunaweza kutafuta vibarua. Kwa mfano nyuma nimekueleza habari jinsi tulivyopata vyombo, ilibidi tuchukue tofali tuchome, tukapata milioni 3. Ndio tukachukua speaker
Ili kwa muda gani kwa spika hii moja na mixer
na mixer na generator na on speaker zote tupata kwa pamoja milioni 3.
milioni 3 ambayo kama mwaka gani kama unakumbuka?
Ni zamani kidogo, kama sina kumbukumbu, lakini kama miaka kama 10 hivi imepita.
Miaka 10.
Ya
Ina maana iliwachukua muda gani kuipata hiyo milioni 3 katika vibarua?
milioni 3, okay. Kwa mfano kama tofali hizo 25,000 ile ya ziada 5, ni wiki moja tunachapa kazi, siwezi kudanganya. Tukipata kazi Tunaichapa kazi.
Wiki moja mnapata milioni 3.
Wiki moja sasa mnafyatua. Wiki la pili unaona mnapanga. Alafu sasa ikachukua muda mwingine ya kama siku moja, tukaenda kusomba kuni kwa vichwa kabisa, tunasomba tunaleta pale, baadaye tukachoma. Alafu na kutoa tofali kwenye tanuru. Baadaye sasa kile alichotusaidia tena ili pesa iongezeke, ilibidi tusombe tupeleke kwake kwa vichwa. Sisi wenyewe tusomba kwa vichwa tukapeleka.
Okay. Sasa kazi sasa zinakuwa ni ngumu.
Sasa hivi inakuwa ni ngumu. Alafu kilingani, kwa mfano sasa hivi watu nafikiri idadi ya washirika ni kama tunaelekea 90. Sawa? Ukitoa watoto, watu wazima 90. Sasa ukipata hata kazi ya milioni 1, kwa sababu hata chakula tunategemea pale pale, kwamba tununue chakula na matumizi, sabuni, mafuta ya kufanya hiyo shughuli na chakula. Kwa hiyo ukichukua hesabu naona hakuna kitu chochote mnachokifanya. Kwa hiyo tunakuwa tunahitaji kwa mfano ikitokea kama labda tofali ziwe kama tofali 40,000, unaona, ili tutoe ile pesa angalau ya mtaji tuseme, ya kula chakula, sabuni na kila kitu.
Na kuni mnatoa wapi?
Kuni unaweza kuchukua serikalini au wakati ukaomba serikalini ukatoa hela kwa sehemu, lakini sasa hivi wakati mwingine panakuwepo ugumu, unanunua kwa watu ili kuleta wepesi kwa kuwa serikali ya kijijini wakati mwingine inakuwepo na mizunguko na nini, kitu kama hicho.
Mnanunua kule kwenye msitu. Okay. Sawa, mtazamaji na msikilizaji, umemsikiliza mtumishi wa Mungu ambavyo ameweza kutuambia, na unaweza ukaona namna ambavyo jitihada pamoja na kwamba ni ndogo ama zinatumia nguvu kubwa, lakini mtumishi wa Mungu hapa ni takriban miaka 20 au 30 anatumia nguvu zake, yani kuhakikisha kwamba kanisa linajengwa, kanisa linasimama, kanisa linakuwa kwenye uchumi mzuri. Wametoka kwenye ngoma, baadaye utapigia ngoma ya sifa kidogo tuone ilikuwa inapigwaje. Kwa unaziona hizi ngoma hapa mtazamaji, wametokea hapo alafu wakapata vyombo, unaona spika hizi kwa nguvu za kufyatua matofali. Sasa anasema kazi ni ngumu kidogo na imekuwa na changamoto. Hiki ndicho ambacho kimetufanya kama Promover TV tuweze kufika huku Kagera na kufika huku Bukoba vijijini,
Hebu tena
Butainamwa hapa kwa ajili hii. Kwa hiyo kama una jambo lolote, unahitaji support, kumsupport mtumishi wa Mungu, umeguswa, emu fanyika baraka. Lakini pia kama uko maeneo haya na unahitaji tofali, basi una nyumba yako, basi wape kazi watumishi wa Mungu ili waweze kukufanyia kazi, ili waweze kupata kitu ambacho watalijenga kanisa. Msingi unaouona ni mkubwa, unahitaji nguvu kubwa, na sisi kwa pamoja tunayo sababu ya kushikana mkono, tunayo sababu ya kuinuka kwa pamoja, tunayo sababu ya kufanya ufalme wa Mungu kuwa mkubwa, kwa sababu kama mtumishi wa Mungu anamuona, wana kanisa limekaa miaka hiyo ya 97, wanamwambia hauna ramani, lakini wamepambana. Sasa hivi naona kanisa lina umeme. Si kazi rahisi. Umeme mlipataje?
umeme ilikuwa kwamba sio ulifanywa maamuzi ya kuleta ya kipindi kile cha REA.
REA.
Kwa hiyo serikali ikazia kwenye maeneo ya taasisi kwamba lazima pawepo umeme.
Okay.
Unaona, kwa hiyo hiyo ilitusaidia, kaweka nguzo na kila kitu. Kwa hiyo tulishika tu na mambo ya wiring na kulipia mita tu. Na nakumbuka kuna mama mmoja kidogo wa Dar es Salaam alitusapoti katika hali ya namna hiyo, na mwingine alikuja tu akawa ametokea akafunga wiring ikawa gharama yake. Kwa hiyo alitusaidia kwa staili ya namna hiyo.
Yes. Na wewe unaweza ukawa mmoja kati ya watu ambao wanafanya support katika hii kazi, ukatenda jambo fulani, ukasema mtumishi, mimi nitatoa tofali 3, 5, 10, 15, 20, 30, na kwa sababu wanayo nguvu ya kutosha na wao wenyewe wanaweza wakapiga hatua, wakaona namna gani kiwango chako, wakachapa tofali zao vya kutosha na wakajenga kazi ya Mungu ikawa kubwa. Mimi naanza leo Kufuatilia maendeleo ya kanisa hili, na kama Promover TV tuna support kuendelea kwa kanisa hili, alafu tutakuwa tunakuletea update za kanisa hili rasmi, update za kanisa hili rasmi kuanzia sasa, kuanzia ambapo kipindi hiki unakitazama, lakini tumefika huku ikiwa ni mwishoni kabisa mwa mwezi Septemba. Pastor, namba kwa mtu ambaye anaweza kusupport, namba yako ni ipi? Hebu taje tu,
Aha, kwa mfano namba ya M-Pesa ni 0754 98 67, sawa, mwisho ni 99.
irudie tena.
0754 98 67 99. Ndio.
Sawa, hiyo ndo namba ambayo ni M-Pesa, lakini na mawasiliano pia ndo hiyo hiyo
Ndio. Ndio hiyo. Ya mawasiliano sana sana natumia ya Airtel.
ambayo ni
Inakuwa ni rahisi kunipata hapo, ambayo ni 06 20 54 71 89.
na namba zote hizi mbili ambazo umetaja, ipi ipo WhatsApp?
Hakuna.
Hakuna. Sawa sawa.
Hakuna. Ndio.
Mtazamaji na msikilizaji, sina la ziada. Umeweza kuona namna ambavyo kanisa, lakini pia tumalizie hapa, mtumishi wa Mungu, tunaona hakuna kiti huku na watu wanakaa. Hizi nyasi ni utaratibu wa mkoa wa Kagera kukaa hivi, kwa hiyo na kanisani watu wanakaa chini pia.
Sawa. Sawa, kuna tatizo ni uwezo wa kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa mfano, kuna kipindi fulani ilikuwa inabidi kwamba labda tunge sakafu. Sasa tukaona kwamba ile nguvu ya kusakafu bora tuiweke kwenye ujenzi. Ile nguvu ya kusema kwamba tununue viti basi tuiweke kwenye ujenzi. Pamoja kwamba na yenyewe tunajaribu kutafuta huku na huku, ingawa nguvu inakosa inakuwa ndogo, lakini sababu kubwa ndo hiyo. Unaona, kwa hiyo tunaamua tu kufanya kutumia nyasi za namna hiyo. Kama ilivyo desturi ya Kagera, tunaamua kufanya kitu cha namna hiyo, hakuna namna ya kufanya. Lakini kwa kweli uhitaji wa viti upo, ingawa inatusaidia pia hizi nyasi inatusaidia katika swala la maombi, kwa sababu unaona hata wakati mwingine watu wamerundika nyasi za namna hiyo, si unaona tunalala mara kwa mara kanisani kuomba na kwa ajili ya maombi, na maombi pia kwa watu wanaanza kuwepo hapo kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi wako kwenye maombi usiku ya kwa hiyo yenyewe inasaidia, lakini hiyo sio nani sana hoja sana kwamba, lakini kwamba uwezo wa kufanya hatuna.
Kwa ajili ya mkesha usiku. Okay. Sawa, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, unaona naamini Kristo atakugusa kwa namna moja ama nyingine, naweza kufanya jambo katika kanisa hili lililoko Butainamwa huku Bukoba vijijini. Mimi naitwa Eric Audax, sina la ziada. Nikutakie majukumu mema, nikutakie utekelezaji mwema, nikutakie mambo mema na tafakari njema katika kila jambo, katika kuiwezesha kazi ya Kristo kusonga mbele. Mawasiliano yetu ni haya yanayopita, na sisi tunakuletea tu ripoti za makanisa ambayo yanahitaji kuguswa na kusogea na kufika mbali. Kanisa la kwanza katika kijiji hiki cha Butainamwa tangu mwaka 1996 lilipojengwa mpaka mwaka 1997 lilipokamilika, na leo limekamilishwa na watumishi wa Mungu kwa nguvu zao kufyatua matofali na kufika hapa. Leo wanahitaji kupanua kanisa kuwa mbele zaidi. Kwa nini usiungane nao na tukaifanya kazi ya Mungu pamoja? Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Neno moja kwa ajili ya mtazamaji na kuomba kwa ajili ya kuahirisha kipindi chetu.
Okay. Mungu akubariki sana. Kwanza namshukuru Mungu kwa neema hii ambayo Mungu ametukirimia, kwanza kuniunganisha pamoja na ninyi. Pia nachokiomba kwa ndugu mtazamaji ambaye ni ndugu, Biblia inasema utapata ndugu mara mia, sawa, ndugu mara mia, baba mara mia. Kwa kweli ningeomba watuunge mkono katika hili. Kazi ya Mungu ni ngumu, hasa ukizingatia na mazingira ya kijijini. Yaani mtu ni mshirika Anahitaji hata msaada kwako. Je, wewe una nini? Unaona, una chochote, lakini mnapambana hivyo hivyo. Anakuja hata suruali ya kuvaa hana. Kwa hiyo unaona hata ile namna anakuwa na nia ya kufanya kazi, lakini aifanye vipi kulingana na mazingira yake yanayomzunguka. Unaona. Kwa hiyo ningeomba kama ndugu katika Kristo Yesu, kama Mungu alivyotuunganisha mwili mmoja, naona tu viungo kiungo kwa chenzio pia tusaidiane katika kujenga mwili wa Kristo. Unaona, kwa namna kwa heshima na waombeni tu watu support kwa njia kama hiyo.
Amen. Sasa tutamke neno kwa ajili ya kuahirisha na tumshukuru.
Ndio, tumshukuru Mungu. Okay, kwa hiyo niombe kwa maana yako. Okay. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa wema huu ambao nimeuona, maana mlango wako ndo unafunguka hivi hivi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nakushukuru pia kwa ndugu ambao wametuona au wamenisikiliza. Nashukuru pia kwa mtumishi wako ambaye umemleta mahali hapa. Nafikiri amepita kwenye katika hali ya usafiri, umekuwepo ugumu wa usafiri, lakini leo amefika na nimekutana naye kwa amani kabisa, kwa moyo mweupe, tumeongea kuhusiana na swala la ufalme wako. Kwa hiyo Mungu, naomba neema yako iwe juu yake, na pia neema yako Mungu iwe juu ya wasikilizaji na wale ambao wataguswa kuifanya kazi yako. Mungu upewe sifa kwa neema hii na baraka ambazo utakwenda kuzifungua kwa utukufu wa jina lako. Ni katika Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Ndio.
Amen, amen, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV.
Praise the Lord. Promover TV, incorporating with Pastor Amieli Katekela Ministry, presenting the Pastor Katekela Abroad Tour. This is a gospel tour in foreign countries, including USA, Canada, and Austria. This tour is from the end of 2024 to the beginning of 2025, whereby Pastor will be visiting the country purposely to preach, pray, make intercession, and also to have individual prayers to people. The target is to all people who are thirsty of the true gospel of revival for the churches in the USA and other countries. If you need him in your church, please let us know in advance. Also welcome to make your donation to enable this visit, because more than 3,000 USA dollars still needed for the travel. Send your offer to this number, M-Pesa Tanzania, +2557 66637238. Registration name, Eric Mwesiga Audax. For more information, please call us and keep following Promover TV on YouTube. May you be very blessed.
Hazina mamlaka juu ya watu hawa, bali utukufu na heshima yako Mungu itatawala kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Promover TV, a home of testimonies.